Jamaa mmoja naye akawa amefunga, kwa hiyo tukawazali tumepata kama watu wawili hivi, tumetembea kwenye treni bewa moja tumefunga. Luckily vile vile kuka kuna wa South Africa wenyewe ni wa rangi rangi, makaladi sio, walikuwa nao wanaelekea Cape Town, ila wali surprise baada ya kutuona sisi kwenye safari afu tumefunga si.
Mm. Mm.
Sisi wenyewe Waislamu bwana, dini hairuhusu hivyo. Tukasema sisi hapa dini ndio tumeitekia chance, tukaona afadhali tukiendelea kufunga sio itakuwa sawabu zaidi sio.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumefunga na wale makaladi walivyotugundua sisi Waislamu walifurahi, wakawa wanatusupport kipindi kile cha kufungulia, sababu wao ni wazee wa kumeli kumeli manjeli bwana, wanakula.
Oh yeah. Mm.
Safari nikupe mfano kwa Msauzi, ukitembea naye safari ya kutoka hapa tulipo airport kama tunaenda zetu Kibaha, Msauzi hapa atanunua banka la chakula.
Mm. Mm. Tu.
Kama kuna sehemu kabla ya kufika Kibaha labda maili moja pale
Mm. Mm.
ukaingia sheli hivi, basi ukae na ukijua kuna wengine wanaenda kununua tena chakula ambao unaona kabisa Kibaha ni ile pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu zetu kwenye kula hawa wapo vizuri, yani sio wanyonge yani.
Mm. Wako vizuri. Mm.
Yani wanapenda kula na chakula kwao tuseme karibia na bure.
Da kweli. Mm.
Na ndio maana umekuta Wasauzi hawazi chakula, yeye Msauzi anawaza maendeleo na maendeleo anayawaza atapata pesa mingi vipi.
Maendeleo. Mm.
Kwa hiyo pale jamaa wakatusupport pale.
Da kweli.
Siku ya pili kama mida saa 5 saa 6 hivi nikawa nimeshafika Cape Town.
Mm.
Nikaongea na mwanangu Jamali Juma Mwambusi, akaja kunipokea mzee baba pale.
Mm.
Kwa hiyo alivyonipokea sasa, ilikuwa twende Woodstock ambapo Jamali Mwambusi ndo kafikia kwa mjomba wake John Tajera.
Yeah.
Lakini akaniambia bwana, kuna mwanao mimi namuonaga kipindi kile nyewe mlivyokuwa Mzimuni Family.
Mhm. Mm.
Nikaambia hebu kwanza twende tukamuone huyo mwana. Kuniona sasa, akaniambia Jamali, wewe fanya mambo yako, huyu kwanza niachie.
Mm. Mm.
Ikabidi mimi nibaki pale. Kwa hiyo usiku ulipofika tukarudi Maitland. Siku ya pili Jamali akatuibukia, vipi brother? Nikamwambia sikiliza mwanangu Jamali, mimi niko hapa lakini hapa sijui nini cha kufanya, ila kwanza ni lazima mimi wito niuitikie.
Mm.
Kwanza mimi niende Saldanha Bay, sababu Joel yuko Saldanha na kanielekeza kule bwana kuna kazi. Sasa hapa nikisema nichukue kazi nyingine nitakuwa nimemdisi disappoint mshikaji kule, lazima nifike kule nijue kazi ya aina gani na tunaenda kupiga vipi.
Mm. Sure.
Ila kaniambia kwamba ina maslahi kweli.
Mm.
Mimi Johannesburg nimekataa kunyoa kwa sababu nimeona kabisa kunyoa mpaka almost shilingi randi 10.
Hamna maslahi.
Kaona hapana, mimi randi 10 nikiuza plate mbili tu za matunda tu nimeipata, lakini randi 10 hiyo itanihangaisha kutrim, cutting, kufuta line, kila kitu.
Kweli. Mm.
Ni bora niende huko ambapo nimeambiwa randi 25 hadi 30. Na hata nikipoteza nusu saa kwa kichwa kimoja sio kesi.
Sio mbaya kweli.
Kwa hiyo niliangalia maslahi zaidi. Lakini huku huku nyuma kulikuwa kuna maomboys tu ananiambia bwana usiende Cape Town, Cape Town upawezi, wanaishi wazungu, maisha ghali.
Mm.
Nikasema bwana mimi mazali nishaingia South Africa, maisha kokote.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaingia kule, na nilivyoingia kule baba nikakuta tofauti na vile wabongo wengine walivyokuwa wanahofia na kuwaza kuhusu Cape Town.
Mm.
Nikakuta Cape Town ipo kawaida, iko simple na maisha yanakwenda si.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa kama siku 4 na mwanangu KZ. KZ mwenyewe akaniambia, da mwanangu, umepaona town ndio ilivyo hapa mwanangu, sasa unasemaje? Nikamwambia mwanangu, hapa option ya kwanza kwanza nifike Saldanha Bay. Kwa hiyo muone kweli alivyoniona vile, akaona kweli huyu kulikuwa kuna mission ni lazima kwanza ikamilishe.
Mm.
Kwa hiyo akaniungia nauli pale, unga zangu Saldanha Bay.
Okay.
Fika Saldanha ndo nikakutana na mwanangu Joeli, nikakutana na brother mmoja ambaye yupo kitambo sio pale, anaitwa Ibra Rasta.
Mm. Mm. Okay.
Nikakutana na brother mwingine naye yupo pale kitambo.
Mm.
Unajua kitambo kuna kitambo, kwa kuna kitambo kuna mwingine yupo kitambo zaidi ya kwa nikakutana na brother Rasta, nikakutana na brother mmoja hivi anaitwa Bro Daudi.
Oh yeah. Kabisa, kabisa.
Na nikakutana na blaza mwingine anaitwa Kabula, Ali Kabula.
Okay.
Yule jamaa bwana, katika hao wote sasa, kwa sababu nimekwambia kitambo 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 inatofautiana, ila huyo brother Kabula ndo naweza nikasema yeye ndo alikuwa kitambo kupita hao wabongo waliokuwepo hapo around mwanzo, kwa sababu huyo brother alipanda meli Debeni na alikuwa anajua kashaiacha Afrika, kumbe alikuwa bado yupo Afrika, sio?
Yeah, sure. Wote.
Na sehemu aliyokuwepo ndio ilikuwa Saldanha Bay. Kwa alipanda meli Debeni akaenda kutoka Saldanha, sio? Anaulizia watu, watu wakamuelekeza bwana, bado uko South Africa, uko Saldanha Bay.
South Africa.
Kwa akaona ujinga tena kurudi zake Debeni, akabidi aanzishe maisha pale.
Ah, kweli. Ndio pale.
Kwa yule brother yeye ndo akawa anatupokea sisi wabongo wote kwa kwenye hicho kijiji cha Saldanha. Mbongo ambaye wa kwanza kuingia pale anaitwa Kabula, Ali Kabula, japo ana jina lake halisi la Kitanzania, lakini jina lake la umaarufu pale anatembea kama Ali Kabula.
Ndio. Kabul.
Yule brother ndo mtu wa kwanza na ndo aliotupokea sisi wengi wetu maisha ya Saldanha Bay. Yule jamani baharia anafanya kazi melini kweli. Kwa 2009 mwishoni kuelekea 2010 mimi niko zangu Saldanha pale, nikakaribishwa na brother Rasta, nikakaribishwa ofisini. Tulikuwepo kisehemu kimoja, kitongoji kimoja kinaitwa Diazville, na mtaa tulikuwa mtaa wa Mal, ikiwa tunaishi mtaa wa Klein Street namba 4.
Kameramani, mambo unaangalia unahusika tunafanya.
Klein Street namba 4. Kwa hiyo nikitoka nyumbani saluni, saluni nyumbani. Kwa hiyo ikaenda kutoka na blaza pale, alikuwa na familia, ana ndugu, na huku golini huku goli lilikuwa linalala wazi.
Okay.
Kwa sasa goli kulala peke yake kwa maisha yale haikuwa picha nzuri. Kwa hiyo mimi ndo nilipokutana na mwanangu wa faida, sio, anaitwa Ali Kawambwa Maniga Swahili, ndo nimekutana naye pale Saldanha, tukawa wote kwenye harakati za kunyoa. Kwa hiyo tunanyoa, mwisho wa siku utawala ulivyokuwa, tukawa ofisi yetu ndo geto letu.
Okay.
Hiyo 2010 hiyo. Kwa hiyo 2010 ilivyoanza mzee baba, mwezi wa 7 kulikuwa kuna kombe la dunia linakuja. Sasa nikawa napiga hesabu huku nilipokuwepo, huku ni kijijini huku, afu huku ni area ya Makaladi. Mimi kibali changu nilikipoteza kimasiara tu, nilikuwa nimeenda kununua mtete mzee baba, napenda vinu sana mzee baba, napenda bangi nini. Nikawa nimeenda kununua bangi somewhere. Sasa hela nilikuwa nimeweka kwenye wallet na mpango ambao tunaita Summers paper, nimeweka zote pamoja. Sasa nilipofika nimetoa hela nanunua bange, nikachukua wallet nimeliweka juu. Hiyo ni kwenye yadi ya watu, nimeweka kwenye kibaraza.
Okay.
Sasa nina rosto zangu za bange, nasema la bwana, nina mwani, sijavuta bangi tangu asubuhi. Kwa hiyo nilipochukua ile bangi tu nikaa nimesahau ile wallet, nimesahau ile hela iliyokuwa ndani ya wallet na ule karatasi yangu ya mpango ambao ni kibali kinachonifanya mimi niishi pale.
Wow. Okay.
Sasa kulikuwa kuna mtoto anaongea Afrikaans, ananielekeza mimi kuhusu wallet langu. Mimi na akili yangu kuhusu bangi nikawa nimesahau kabisa. Sasa nimetoka mpaka nje ile nyumba, nakunja kona, ndo hisia zinaniambia yule mtoto alichokuwa ananiongea na mimi kuhusu wallet, ndo nagusa, hamna kitu.
Okay.
Narudi ndani mzee baba, wallet hakuna.
Haipo.
Afu nilikuwa nina hela yangu ya kwanza mzee baba, nikikwambia nimefanya kazi kama wiki zangu tatu, nilikuwa na almost kama 1300 hivi, kama ninajiwe kadhaa hivi ya kibongo naitafuta jiwe mbili hivi bwana, wale mabwana wakapita nayo.
Wow.
Sasa nilivyorudi mara ya pili, nashika bangi yangu mkononi, Nenda kumuuliza ule mtoto bwana, waleti ndani banakan.
Mm.
Sawa, mimi Afrikaans hapo na Kiingereza cha kuibia Afrikaans sio sana. Sasa ibidi niingie ndani, naenda kuulizia wallet yangu. Naongea Kiingereza pale bwana, I lost my wallet, was on top there. No, we didn't see. Ah, mzee baba nikaa nimepagaa. Sema huyu mtoto huyu, kaanza kuelekeza huyu mtoto huyu.
Mm.
Kabla sijaondoka alikuwa ananihimiza mimi kuhusu wallet, na mimi hapa na shida tu ya kuvuta bange. Kwa bangi yangu mkononi nikawa nimeondoka. Ile nilipofika nje nikakumbuka huyu mtoto nini alichokuwa ananihusia. Sasa nimeangalia mfukoni sina wallet, hiyo wallet kuna pesa. Pesa mimi sijali, ila kuna karatasi.
Mm.
Hiyo karatasi ndo kibali cha kunifanya mimi niishi hapa.
Hapa.
Wale mabwana wakarefuse kutoa bwana wallet. Na mimi tena pale siwezi nikagombana na mtu, siwezi nikafanya bwana.
Mm.
Siku hiyo bangi kanitumbukia mgongo, kila kitu mzee baba ikabidi bangi yao ili wajue kabisa kwamba kile kitu mimi nilikuwa na umuhimu nacho. Nikabidi nitupilie ile bangi pale pale. Huyo safari sasa kwenda kumuelekeza blaza bwana, da nimeenda pale bwana na rosto zangu za bangi, nini kilichonikuta, nimeisahau wallet. Wallet lina mpango. Kwa mimi nilikuwa nataka niwarudishie tu mpango wangu. Najua hiyo hela kurudisha hawawezi, lakini mimi nataka ile karatasi tu.
Mm. Yeah.
Bwana wale watu wamekataa kata kata. Kwa nikawa sina jinsi manipengo mimi, nikaona tena safari Johannesburg kwenda kutafuta kibali.
Ah, kweli.
Sema mimi sendi Johannesburg, hicho kibali hicho tutajuana mbele kwa mbele.
Mm.
Kwa mzee baba sasa hapo ndo nikaanza maisha ya kudanki danki. Na nikipiga hesabu kijijini kule tulipokuwepo Saldanha ni area ya makaladi, kwa hiyo polisi ni wa kumwaga.
Mm. Mm.
Kosa yoyote hapa nikikamatwa mimi kibali kwanza juu.
Mm.
Kweli wakati najiuliza katika wiki hizo mbili najiuliza kuhusu kibali, kwa sababu hapo ilikuwa kama ni mwezi wa pili wa tatu, mwezi wa saba hujafika, ni kombe la dunia halijaanza rasmi. Kwa hiyo nikaanza kuona ile operation jinsi ilivyokuwa inafanya kazi. Na bahati mbaya nilikuwa mimi tena mwenyewe tena nyumba hiyo hiyo walioniibia nani wallet yangu na nyumba ambayo wamenipiga kibali changu, nikawa nimeote asubuhi nimetoka nyumba ile ile na ndo naenda kung'oka asubuhi hiyo.
Mm. Mm. Du, kweli.
Kesi kibali.
Eh, bwana.
Bwana vipi wewe? Safi maniel. Njoo. Nimeenda kwenye gari na bangi yangu mkononi.
Mm.
Bwana si hatuna shida na hiyo bangi, si shida yetu wewe. Tunataka kibali chako.
Mm.
Kaona hapa nikiwachukua nikiwapeleka kwa Blaza Ibra Rasta sio kweli.
Mm.
Yule bwana sijui naye ana mambo yake gani.
Mhm.
Sije nikaenda kavua balaa lingine huko nikaonekana mimi tena nimepeleka mpira.
Mm. Mm.
Nikamwambia sikilizeni, nyie nipelekeni polisi, huyo blaza yangu atakuja.
Mm.
Nikamwambia sisi hatuendi na wewe polisi, kwanza tunataka tujue unaishi wapi na kibali chako kiko wapi.
Oho.
Kaambia so kesi ninapoishi mimi tu mmepapata.
Mm. Mm.
Waliponikamata na hiyo sehemu ambayo mimi napiga kazi sio mbali, kwa hiyo wakawasha gari wakanipeleka pale, nikamwambia simamisheni hapo, naishi hapa eh.
Yeah. Mm.
Mbona hapa kwa Mwarabu? Anambia eh, huyo huyo Mwarabu unayemwona mimi humu ndo ninapoishi.
Mhm. Mm.
Kwa nikaenda dukani pale nikagonga, yule mzee mwenye nyumba akaja.
Mm.
Anambia bwana shehe, bwana wamekuja hawa maafisa bwana, walinikuta pale bwana, nilikuwa natafuta hashishi, ila hawana mpango na hashishi na nini, ila wanataka kujua mimi naishi wapi, ila mimi nimewaelekeza kwamba mimi naishi hapa hapa kwenye saluni, mimi ndio napolala, kwa hiyo mimi naishi hapa.
Mm. Mhm.
Yule mzee akaprove kweli bwana, kijana anafanya kazi hapa na anaishi hapo hapo, ila kuna mwenye hii ofisi ndio yeye kama ndo aliowaleta hapa.
Mm.
Nani bwana, anaitwa Ibra maarufu kule kama Rasta. Kwa hiyo yule jamaa akaitwa Brother Rasta, akaja pale.
Mm. Mm.
Ananiambia sasa mdogo wangu inakuwaje? Ananiambia bwana, hapa mimi sielewi, sijui kama ndo bongo ama vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale mkuu sasa alokopo si boda hapo, ambao ni polisi ambao na wenyewe wanahusiana na vitengo vya immigration,
Mm.
akatokea tu kunielekeza, bwana sikiliza shoti, nenda Cape Town, nenda Home Affairs, kwa sababu Johannesburg Kuna ofisi ya Home Affairs na hapa Cape Town ni ofisi ya Home Affairs.
Mm. Mm.
Home Affairs South Africa ndio hawa wa Johannesburg, wa Cape Town, wa Springbok, kokote.
Mm.
Kwa hiyo wakupe kibali.